Mheshimiwa Cherehani. Mheshimiwa Alois Andrew Kwezi atafuatana na Mheshimiwa Francis Leonard Mtega na Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mbili nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kutupa heshima kubwa sana ya kutuletea tunu ya waziri mchapakazi, waziri mwadilifu, waziri mbunifu Bwana Bashe. Naomba niipongeze wizara hii, lakini nisije nikasahau. Naanza kujenga hoja yangu moja kwa kuhakikisha nasema naunga mkono hoja kwenye wizara hii 100%. Na pengine niwaombe wabunge wenzangu, dada yangu Esther alikuwa hapa ametoka kidogo, lakini wabunge wenzangu ambao walikuwa na wazia hata kuweka shilingi wasiweke, mabadiliko ni makubwa sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi yapo masuala machache tu ambayo yamenifanya nipongeze. Kwanza nimeanza kwa kumpongeza kwa sababu zao la tumbaku katika mkoa wetu wa Tabora ndio siri kubwa ya uchumi. Na zao la tumbaku katika nchi yetu ndio zao la pili ambalo linachangia fedha za kigeni baada ya kahawa. Na nina uhakika kuanzia mwaka huu kwa mauzo yanayoendelea na baada ya Mheshimiwa Bashe kuondoa ukomo wa wakulima kuwapangia azalishe kiasi gani cha tumbaku, sasa nina uhakika tumbaku inakwenda kupikwa hata kahawa saa nyingine. Kwa hiyo mchango wa tumbaku kwenye fedha za kigeni unakwenda kuwa mkubwa sana, zaidi hata ya hizi dola ambazo tumeona hapa milioni 154. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwenye tumbaku nilikuwa na ushauri. Makampuni mengi yamejitokeza kununua tumbaku, na kwa mara ya kwanza nasema kabisa tumbaku kuna soko linaendelea katika kata ya Kazalo leo hii, lakini tumbaku tunaongea mpaka inafika dola 3. Na kampuni ambazo zimefanya vizuri lazima nizitaje hapa kwa sababu nitakuwa kama mbunge sijawatendea haki. Kampuni imefanya vizuri, kampuni ya Mkwawa, kampuni ya Vodka ya Zimbabwe ile, na kampuni ya tatu ni kampuni ya GTI. Hawa wamejitahidi kwa kweli. Mimi sijaona tumbaku mpaka sasa hivi ambayo kwa kampuni hizi inanunuliwa chini ya dola 1. Lakini bado kuna makampuni yananunua hata chini ya dola 1. Mimi nilikuwa naomba yajitafakari kwa sababu mambo ni mazuri kwa kampuni nyingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nimwambie Mheshimiwa Waziri, Kaliua pale ndio wilaya inayoongoza sasa hivi kwa kuzalisha tumbaku kwa wingi, kwa sababu mkoa wa Tabora ndio unaozalisha nusu ya tumbaku nchi nzima, mkoa wa Tabora. Lakini katika mkoa wa Tabora Kaliua ndio inayozalisha nusu ya tumbaku katika mkoa wetu. Sasa mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa najiuliza na ningependa nimshauri. Hivi ni kwa nini tunashindwa kujenga viwanda vya kuchakata eneo kama Kaliua? Nina wazee wangu nilikaa nao siku moja wakanishauri, Mzee Kisamfu lazima nifikishe salamu zake hapa. Mzee Kisamfu akaniambia, mwanangu Kwezi, unashindaje kumshauri waziri? Unashindaje kuishauri serikali? Sasa hao wazee wote nimekutana na Kachala, nimekutana na Mzee Mwaisame, nimekutana na nani, wanataka kiwanda angalau cha kuchakata kijengwe Kaliua. Pale ni junction, tuna miundombinu, barabara ziko safi kwa maana ya kwenda Mpanda, kwenda Kigoma na kuja huku Dar es Salaam. Hatuwezekani kila siku tukaweka senta moja tu ya Morogoro. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongee na wawekezaji hawa ili waone namna ya kuanza kujenga huko. Na nimesikitika nikaona Mkwawa amesha karabati kule. Kukarabati ya nini? Singekuja tu Kaliua pale, maji mama analeta, umeme unajengwa. Hivi shida ni nini? Kwa hiyo nilikuwa nakushawishi twende hivyo ili malighafi zinatoka pale Kaliua. Vijana wanahitaji ajira. Wakipata ajira wananchi wa Kaliua nao ni sehemu ya Tanzania. Lazima tujenge, tuepuke zile zana za kusafirisha, mara gari imepata ajali, tumbaku imekuwaje, hayo yote hayatakiwi. Sisi tutatoa pale sokoni na kwenda hapo. Lakini Mheshimiwa Waziri, jambo la pili ambalo ningeliongelea ni mbolea. Mimi nikushauri kwa mwaka huu, ile mbolea ya kupandia huwa inawahi sana. Mwezi wa 8 imeshafika. Ni kwa nini mbolea ile ya mazao mengine isifike mwezi wa 8 huo? Kwa sababu hakuna tunachochelewa na tuna muda wa kujipanga. Ni kuombe ujipange kwa mwaka huu tusipate ile adha ya kuchelewa mbolea, na uangalie vile vituo pia vya wale mawakala wakavi zile kata zote. Kata zetu ziko scattered kutoka jimbo la Ulyankulu kule mpakani wa Ushetu kwa Mheshimiwa Cherehani mpaka ukafike Ukumbikakoko ni kilomita 271 wilaya moja. Sasa unaweza ukaangalia ukiweka hivyo kuna sehemu zinatuasili. Kwa hiyo nilikuwa naomba la mbolea kwanza zije kwa wakati, alafu zije kwa maana ya kutosheleza vituo vyote. Lakini la tatu ambalo ningependa kushauri, na hili nimefurahi, Ni kweli kabisa kuiweza wizara hii ni kwa sababu wewe umekwambia Mnyamwezi na Mgogo mtani wetu anakusaidia na ni mzuri kweli kweli. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, mnatosha. Kwa sababu mngekuwa hamtoshi kwa kweli mimi leo ningeweza kushika shilingi, lakini nashawishika kuwashawishi hata wabunge wengine, ondoweni shilingi twende kazi. Mheshimiwa Waziri, jambo la umwagiliaji ndio nitaka nishauri. Kwenye hotuba yako nimeona umeandika Uyui alafu kaandika Igwisi. Lile bwawa la Igwisi liko Kaliua. Kwa hiyo nilikuwa naomba mrekebishe hapo. Alafu tulikuwa naombi maeneo matatu kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Sisi kule mvua ni ya msimu mmoja, tunataka angalau kipindi cha kiangazi yale maji tuvune, kwa maana ya Zugimlole nilikuomba tuwe na bwawa pale pamoja na mradi wa umwagiliaji mzuri, lakini nikakuomba Igwisi, nikakuomba Ugunga. Igwisi nimeiona imeingia. Sasa haya maeneo mawili ndio nilikuwa naomba. Lakini la tatu nilikuwa naomba haya magala sasa. Kwenye magala ningeomba muwaishe mchakato kwa sababu tenda ilishatangazwa, waanze kujenga. Ndio nimeona gala zuri sana kwa ndugu yangu mwenyekiti wangu Bwana Silo yuko hapo. Nikajiuliza kiwanda gani, kumbe ni gala. Na sisi kwetu magala yako sehemu tatu. Nilikuwa naomba, na ile wilaya unafahamu ndio wilaya inayozalisha mazao kwa wingi kuliko katika mkoa wetu wa Tabora. Ndio maana unaona hata ni sosi yetu sisi tunategemea mapato ya ndani yote yanategemea mazao. Kwa hiyo nikuombe mchakato ule wa ujenzi uende kwa kasi ili tuweze kuhakikisha wananchi wa Kaliua wananufaika vizuri. Lakini jambo kubwa ambalo ningeweza kulisema, niseme kwamba wakulima hawa na wakulima mwaka huu wamefurahi. Kwa hiyo kwa logic ya kuwa na fedha wanajitosheleza kwa mwaka huu, wanategemea mengi. Ila sehemu ya magunia ni shida. Wanapokopeshwa magunia, yanapokuja kurejeshwa yale magunia, umekopa 100 yanarudi 30. Sasa mnajikuta kuna mzigo unakuwa unaendelea. Waangalie wale watu wa bodi na wengine ili kuhakikisha tatizo hilo kwa wakulima linakwisha, ili mkulima afaidi matunda mazuri sana ya rais, matunda mazuri ya wewe waziri wetu mchapakazi tunayekutegemea na timu nzima kwa ajili ya kilimo. Lakini la mwisho ambalo ningependa kuchangia ni hili la mbegu za alizeti na michikichi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kigoma jiografia yake inafanana na Kaliua. Ndio maana umeona kwanza tulipokea mbegu za michikichi, tulipokea mbegu za alizeti. Ni kuombe sasa mwaka huu zije mapema. Sisi kazi yetu ni kulima na kazi yetu ni kuhamasisha. Lakini ombi moja, tuendelee kuwaelimisha wananchi, kwa sababu sehemu kubwa ya Kaliua na maeneo ya mkoa wa Tabora wamelima sana tumbaku, ili kuhifadhi mazao ya chakula. Maana yake wanaweza kana wakapendezwa na hela wasihifadhi, tukarudi kwenye njaa au tukawa na dalili ya kukusumbua. Hilo ndio ningependa kuliomba tulifanye. Lakini nichukue nafasi hii, wakulima ambao wamekuwa ni mifano leo wamepiga simu wakanipa ushauri, wakasema mfikishie salamu Mheshimiwa Bashe. Nisipowataja hapa mimi nitakuwa sijatenda haki. Mzee Magola, Juma Isa, Mheshimiwa Behewa, Ndezilio, Juma Haji, Kayungilo, Moshi, Sengiyumva na Samuel Nyawita. Hawa wameniambia fikisha salamu.
Asante sana Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima zote naunga mkono hoja. Niwaombe wabunge wenzangu tuiunge hii wizara, msitoe, msiweke shilingi, toeni shilingi zenu.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Kwezi. Mheshimiwa Francis Leonard Mtega atafuatana na Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga, Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.